Asalamu alaikum. Leo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 ni miaka 4 tangu mzee wetu kiongozi wetu mpenzi Maalim Seif Sharif Hamad kuondoka duniani. Tupo hapa leo katika kumtakia dua na kumsomea dua yeye na wenzake ambao wametangulia mbele ya haki, viongozi wetu ambao tunawapenda na tunaendelea kuwapenda na tunawaenzi kwa kusomea dua kama hizi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Leo tumekuwepo hapa katika hauli ya Maalim Seif Sharif Hamad, miaka 4 tokea kufariki kwake. Nadhani ni jambo jema kwamba tumekusanyika hapa kumwombea dua mzee wetu, na zaidi tunapomwombea dua tunaleta kumbukumbu za yale mazuri ambayo Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa akiyatetea. Tumemwombea dua ili huko aliko aweze kustarehe, lakini pia kujikumbusha sisi kwamba bado tuna kazi ambayo ametuachia katika nchi yetu. Pamoja na dua hiyo, pia tumejikumbusha kwamba tuna wajibu mzito katika nchi yetu, kuitetea nchi yetu, kuendeleza yale ambayo Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa akiyatetea. Kwa hiyo tunashukuru sana waliokutanika katika hafla hii ya kuendelea kumwombea dua Maalim Seif hapa Unguja, Dar es Salaam pia na kule Pemba. Tunashukuru kwa jitihada hizo na tunaomba kwamba tuendelee kumwombea dua Maalim Seif katika mikutaniko kama hii na huko majumbani kwetu leo na siku nyingine zote katika maisha yetu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha kwamba leo tumejumuika hapa katika pahala pa kihistoria ukutani hapa kwa ajili ya kisomo cha hauli kumkumbuka mzee wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ikiwa leo ni miaka 4 tangu alipoondoka duniani kurudi kwa Mola wake tarehe 17 Februari mwaka 2021. Kwa hivyo hii ni hauli ya tatu. Kwa maana tumeanza kusoma mwaka mmoja baada ya kuondoka, na huwa tunasoma siku ile ile ya tarehe ambayo aliondoka duniani, kwa maana ya miladi ya tarehe 17 Februari. Kwa hivyo leo tumejumuika hapa tena na tunawashukuru sana sana Wazanzibari waumini ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kumwombea dua mzee wetu huyu. Kama ambavyo imesemwa hapa, Maalim Seif alijitolea umri wake wote, maisha yake yote kwa ajili ya nchi yetu, na sisi watu wa Zanzibar hatuna cha kumlipa. Kidogo ambacho tunaweza kukifanya ni hichi cha kujumuika pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema alikolala, lakini vile vile alitie nuru kabri lake na tujalie tukutane naye katika pepo yake tukufu insha Allah. Kwa hivyo hiyo ndio madhumuni ya kukutana hapa kila mwaka tarehe 17 Februari kwa ajili ya kumkumbuka, na kisomo kama hichi kimefanyika hapa Unguja, lakini pia kimefanyika kisiwani Pemba katika msikiti wa Nyali Mtambwe, na pia huko Dar es Salaam katika msikiti wa Kichangani Magomeni. Sehemu tatu hizo zimefanyika visomo hivi kwa ajili ya kumkumbuka, na bila shaka watu katika maeneo mbalimbali waliopo duniani wanamuombea, kwa sababu Maalim amewacha athari kubwa katika nyoyo za watu ndani na nje ya nchi yetu. Tunawashukuru wote kwa kuja kujumuika na sisi kutimiza wajibu huu kwa mwenzetu huyu aliyotangulia mbele ya haki. Shukran.
Asante. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo siku ya leo ambayo tumeweza kukutana kwa mara nyingine tena tukaweza kufanya kisomo hiki cha hauli ambacho madhumuni yake makubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa msamaha, azidi kumsamehe makosa yake, ampe maghfira, lakini kubwa zaidi ni kutia nuru katika kaburi lake kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alitutoka tarehe kama ya leo miaka 4 iliyopita. Hauli hii kama nilivyosema, malengo yake ni kumwombea na hili ndio jukumu au wajibu mkubwa ambao sisi kama wanadamu ambao viumbe ambao tumebaki bado duniani tunatakiwa kukifanya kwa mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Na hili kutokana na mapenzi na tuliokuwa nayo kwa kiongozi wetu, bila shaka ni jambo la kuendelea, litarithishwa kizazi kwa kizazi, litaendelea kufanyika kutokana na mapenzi yetu kwake na kwa sababu bado tunaishi kwenye maono yake. Kwa hiyo maandalizi, na washukuru wote waliohusika katika maandalizi. Hauli imekuwa nzuri, mwitikio ni mkubwa, watu wamejitokeza, lakini muhimu zaidi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu na sisi tuliobaki aendelee kutupa husnul khatima. Hilo ndo ambalo kubwa naweza kusema.